Mdogo, umeshalima?
Suzi anamuuliza mamdogo wake kama ameshakwisha kulima, lakini hajui kama hiyo ndiyo njia ambayo anazidi kumpa wasiwasi na kumwongezea ujasiri wa kuweza kufikiria pia kwamba je, kwa nini huyu kakazania kwamba kulima kulima, kuna nini ambacho kipo nyuma pazia? Basi hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujili, na muda sasa ule wa Suzi kuweza kuumbuka hatimaye umefika, hatimaye umefika. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi moja kwa moja niweze kualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, niweze kujuza yale ambayo unahitaji kuweza kuyafahamu zaidi na zaidi. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi, niweze kufahamisha mambo mengi kadha kadha ambayo yanakwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja, asante na karibu. Sasa kabla sijazungumzia kuhusiana na kile ambacho mama mdogo wake na Suzi anachokwenda kukifanya hapo, kwa sababu anahitaji kuweza kupalilia, lakini ni wakati ambao tunafahamu kabisa kwamba katika maeneo hayo hayo kwa nyuma kidogo ni sehemu ambapo amemchimbia, alimzika moja kwa moja mama yake na Suzi ambaye ni Abigail aliweza kumzika maeneo hayo hayo. Sasa anapata wasiwasi mkubwa sana kwamba kama ikitokea humo mdogo wake akaja akafukua hapo. Sasa mdogo wake huyu pia ni mtu mzima, kwa hivyo kuna namna ambavyo anafikiria pia. Tunasema kuna ile katika falsafa kuna baadhi ya maswali ambayo kila mtu huwa anajiuliza kwamba kwa nini huyu, kwa nini huyu. Tunaita hii ni critical thinking, kwamba anakuwa na uwezo mtu wa kujiuliza maswali kwamba kwa nini huyu ananikatalia hiki, kwa nini huyu amekazania hiki. Basi hicho ndicho kitu pekee ambacho kipo na ambacho kiufupi kinazidi kuleta wasiwasi mkubwa sana na kitamfanya huyo ambaye ni mdogo wake na Suzi apate mawazo na kuanza kufikiria namna gani hasa kuna namna gani ya kuweza kufukua. Kwa hivyo moja kwa moja kwa upande wa Suzi hivyo anakwenda kupitia wakati mgumu sana ambao kiufupi sijui itakuwaje, yani ni muda wa kuumbuka sasa kwa upande mzima wa Suzi. Sasa tukiachana hao ni kwamba kwa sasa mambo ni moto kweli kweli. Tulipata nafasi ya kuweza kumuona Zumba moja kwa moja akipata wasaa kuweza kufanya maajabu yake. Tumeona Suza ambaye ni Naomi alikuwa ameenda. Sasa kiufupi ni kwamba alikuwa amejipeleka machinjioni kwa sababu kilichomkuta kule hakutegemea kabisa. Amevutwa akapelekwa chumbani kwa nguvu na gari lake lote, ujanja wake wote ukamuishia. Basi alijua akienda pale na mbwembwe zote za magari na nini, huenda akamkomesha sana. Na hii ipo, kuna wanawake ambao wanakuta anaenda kwa max zao kwa lengo zima la kuweza kuwakomesha wasiwatafute, lakini akishaenda huko basi anavutwa tu, anapelekwa pelekwa ndani tu kirahisi rahisi, mwisho wa siku apigi hata kelele yoyote. Mwisho wa siku akishapelekwa ndani lote lile linakuja kutokea. Hii yote inakuwa ni kwa sababu ya ile ukaribu na mazingira ambayo yaliyopo. Sasa tunaambiwa ni kwamba Zumba ndiye aliyesababisha hadi Naomi akasoma, akampambania, akakuwa hapo, yani kwa asilimia kubwa akatumia pesa zake zote. Sasa Naomi anasema pesa sio issue, kwamba nakupa kitu chochote ambacho unachokitaka. Kama ni pesa unazihitaji basi usiwaze, mimi nitakupatia. Lakini Zumba anasema kwamba hapana, nahitaji heshima yangu. Heshima yangu ni ipi? Basi ndio ile akapelekwa chumbani. Anasema kwamba ataendelea hivyo hivyo hadi pale ambapo kwa upande wake binafsi ataona ni sahihi au ni mwisho. Basi hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati hawa yanajiri kwa sasa, Naomi mambo ni moto, lakini pia tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa King anaenjoy kule. Sasa tuje katika segment hii hapa ambapo tumepata nafasi ya kuweza kuona kwa sasa, ambapo ukijaribu kuangalia kwa mazingira haya kwa upande mzima wa Mzee Tano, ni wakati ambao pia baada ya kuwa Naomi ametoka pale, hapa nakuja kwa Mzee Tano. Baada ya kuwa Naomi ametoka pale kidogo aliachiwa love bite, aling'atwa shingoni. Kwa hivyo baada ya kwenda nyumbani basi ikawa ndo hivyo tena, kamkuta kule Suzi. Suzi naye kama unavyojua ni mtu ambaye huwa anaotea otea baadhi ya moment. Kwa hivyo hiyo ni moment ambayo pia amejaribu kuiotea akama ameinasa kwa kutumia yeye mwenyewe anavyojua. Na hizi moment huwa akizipata huwa anazitumia kwa kama advantage kuweza kuhakikisha kwamba Pindi ambapo anatumia hizo basi anazitumia kwa faida. Kwa hivyo hapo pia lengo zima ni kuweza kuanza kufuatilia kwamba ni mwanamume gani ili kusudi aweze kumkomesha moja kwa moja, kitu ambacho ni balaa zito. Kwa hivyo Naomi kaenda chooni kajifikiria sana, kaona wazo aondoke hapo aweze kuelekea kwa rafiki yake aweze kulala huko huko. Hii ikiwa ni kuepusha pia na kama mzee Tano akitaka mambo ya mapenzi pia akitaka basi iweze kuwa ngumu sana, kwa sababu inawezekana ni ngumu sana. Kumbuka katoka kufanya huko, tukijaribu kuangalia sometime huwa inafahamika sana. Kama ni mke wako ambaye unamfahamu na kama ametoka kufanya basi lazima utamjua tu na lazima utamfahamu tu kwanza namna atakavyokuwa amechoka, jinsi ambavyo panakuwa pamekauka, yani inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Hatujaoa lakini tuna experience, kwa hivyo moja kwa moja tunakuwa tuna ujuzi ambao tunafahamu hayo mambo. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze kuchoropoka mapema kabisa, aweze kukimbia kwa rafiki yake ili kuepuka timbwili la usiku kama ikitokea akahitajika au lolote lile mzee Tano akalihitaji. Kwa hivyo kaondoka huko. Sasa tupate wasaa pia kuweza kuona namna gani hasa katika issue nzima ya sasa. Tuje katika upande mzima wa mzee Tano. Mzee Tano kwa asilimia kubwa kwa sasa ni kama anasikilizia tu, kuna mchongo anausikilizia. Yaani maisha yake kwa sasa kaamua kuyaacha tu kinamna fulani hivi, ambao kwa upande wake binafsi anaona atulie tu, asiwe na mambo mengi, kwa sababu ni kama kwa asilimia kubwa hana imani kabisa na Naomi kwa mazingira haya ambayo yaliyopo, hana imani na Naomi. Sasa tukija hapo, maana yake ni kwamba kuna namna wanaweza wakaachana na Zumba kwa sasa, ambapo ameamua na amesema kwa sasa ataendeleza huu mpango huu kuweza kuona namna gani hasa ataendelea kufuatilia ili kusudi kuona au yani malengo yake pia yanaweza kutimia, hasa kuweza kumpata Naomi. Kumbuka Naomi anampenda Zumba, ile kwamba kulingana na moment ambazo amewahi kuzifanya. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa inakuwa ni vigumu sana kumkatalia baadhi ya vitu, ndio maana aliamua hadi kwenda kumtafuta moja kwa moja nyumbani kwake. Sasa tuje katika segment ya mwisho. Kwanza kabisa kwa upande mzima wa Suzy, ana pressure sana na alifika pale akamuumiza sana Sandra, kamuumiza kwenye kifua pale. Kama unavyojua Sandra pia huwa na matatizo ya moyo. Sasa kamuumiza kinomanoma, anaugulia maumivu. Sasa kitu hiki pia kinatengeneza mwanzo mpya ambao kwa sasa kwa asilimia kubwa tuje katika ile segment ya mwisho kwamba je, atafukua? Atafukua? Hilo ndio swali ambalo lililopo. Hapo atapata wasiwasi mkubwa sana, na siku zijazo hapo sasa ndipo ambapo atakapoanza kufuatilia sasa rasmi kwamba nini kilichopo pale. Kwa hivyo punde si punde siri itakwenda kufichuka mdogo mdogo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane darasa mwingine. Asante kwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kwa sasa John na Sandra wameamua na wamepanga kabisa kwamba wanahitaji kuweza kupata mtoto mwingine. Kitu pekee ambacho kwa sasa wanakiwaza ni kuweza kuona namna gani haswa wataweza kumpata mtoto mwingine kabisa. Sasa.
Sasa hiki ndicho kitu pekee ambacho kwa sasa na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na hili jambo linakwenda kutimia. Sasa kuna vitu pekee ambavyo vipo na kwa sasa hivi unaweza kuona ni kwamba tamthilia imepoa, lakini inazidi kuendelea na kupamba moto. Kitu cha kipekee ni kwamba kwa sasa katika hatua inayofuata pana nafasi kuweza kuona yule mama, yule dada yake au tuseme na mama yake na Suzi atashangaa sana ile eneo kwa nini linatoa harufu vile. Atakapoenda kufukua basi ndipo atakapokuta ni balaa zito kinoma noma, kukuta mzoga wa mamake na Suzi. Na tunapoelekea ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, kwa sababu kijaribu kuangalia ni kwamba hapatikani, yani simu zake hazipatikani na nini. Kwa hivyo lazima wasiwasi mkubwa uweze kuwepo, ndio maana ndugu zake wakawa wamekuja pale kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea. Na tumeweza kuona kwa upande mzima wa Suzi akijutia sana kwa sasa, akiwaza kwamba shida zake atamwambia nani, na kuna wakati sasa anajisahau, anakuwa anagawa kodi kwamba kilichomkuta ndicho ambacho kinachokwenda kumkuta, hii ikimaanisha kwamba kuna jambo ambalo liliwahi kutokea au haliko sawa kabisa. Sasa hii ni balaa zito kinomanoma kwa mazingira haya, kwa sababu ukiangalia hapo basi lazima utagundua kwamba hapo kuna kazi ambayo ni nzito sana, ambayo kiufupi itakuja kuwa shida na changamoto kubwa kinomanoma. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo mambo ni mazito kwa kifupi, kulingana na mazingira hayo. Sasa moto ni moto ule ule unazidi kusonga mbele. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network na hapa tuzungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa kama ulivyoona mwanzoni kabisa kwa sasa, ambapo pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Zumba alivyotaka kumletea balaa kwa upande mzima wa Naomi, japokuwa ameweza kuisovu kwa upande mzima wa Mzee Tano, japokuwa ameisovu ndio, lakini hajafuta chochote kile, yani bado ni kama hajasovu kwa asilimia zote. Kwa hivyo kwa mazingira hayo basi kunaashiria wazi kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo, ambacho kinaweza kikaa kina wasiwasi mkubwa sana ambao upo, na kujaribu kuangalia kwa mazingira hayo basi ni balaa zito kinoma noma. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kama nilivyokujuza ni kusiungana na mimi kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuendelea moja kwa moja kuangazia uchambuzi kwa kina kama tunavyoendelea kwa sasa. Sasa hapo moja kwa moja kama tulivyoona Winnie na Sandra kwa sasa hivi kuna namna ambavyo wanavyoishi na wanajaribu kuwaza na nini, japo kuna hali ambayo sio kabisa ambayo kwa upande mzima wa Winnie anajaribu kupata wasiwasi mkubwa na anahitaji walau King ndo aweze kumwambia. Sasa King anafanya haya yote sio kwa sababu anampenda, bali tu anataka kumridhisha Winnie, anataka kumridhisha Winnie, ndio maana yupo tu, yani the way hata anavyojibu anavyofanya inaonyesha wazi kwamba dhahiri anafanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba anamridhisha Winnie, kitu pekee ambacho anachokifanya. Ila kwa upande wake binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo anaviwaza na inaonyesha wazi kwamba yupo busy na harakati zake na kazi. Kwa hivyo kwa mazingira hayo basi inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli kama unavyojua kwa sasa. Tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Sandra pamoja na huyu ambaye ni Suzi waitaka kugombana pale. Ukiona hivi manake ni kwamba kwa sasa, yani ukiona watu wamefikia katika hatua hiyo, manake ni kwamba kuna kibarua kizito sana ambacho kinaendelea, ambacho kiufupi kukisovu itakuwa ni noma. Yani hapo itakuwa ni balaa zito kuweza kukisovu. Kwa hivyo hapo sijui itakuwaje kweli kweli, lakini maisha ya hapo sasa yanakwenda kuwa mabaya na machungu, kwa sababu kama wakianza kugombana hivyo maana wataanza kununiana. Ukiangalia hapo kwa asilimia kubwa Suzi ndio mtu ambaye hahitajiki hapo, yani kama anang'ang'ania. Kwa hivyo akileta fujo pia yeye afu anamtunza tu hapo, inawezekana ni jambo ambalo kifupi linakuwa linaleta mawazo sana na linafikirisha. Kwa hivyo hii inaweza kupelekea kuwepo na shida fulani hivi na fulani ambao kiufupi inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, alafu tuweze kuendelea moja kwa moja kama kawaida, ambapo kwa sasa mambo ni moto na ni mazito kinoma noma. Sasa John kazi yake ni kuweza kumuelewesha. Sasa kuna mistake kubwa sana ambayo ilifanyika katika hizi sini. Tuweza kuonesha ni kwamba Sandra na Suzi wamegombana pale, lakini baadaye Sandra akakimbia chumbani. Lakini anakimbia chumbani tunaona akavaa nguo nyingine kabisa. Ni kitu ambacho kwa upande wa madirekta hawakuwa wamekiona kwamba kinaweza kikaa ni changamoto kubwa sana, lakini ndio hivyo tena, ni makosa ya makosa madogo madogo ambayo Uta sometime kwa jinsi ambavyo hawa wameigiza hadi sasa tamthilia hii inafika hadi hatua ya 138 huko, ukijaribu kuangalia hao ni makosa ambayo yanatokea tu from nowhere na inakuwa ni changamoto ambazo ni ndogo. Sasa tuje sasa kwa upande mzima wa Sandra. Sandra kapelekwa katika eneo ambalo hapo zamani wanadai kwa upande wao, wanasema hapo ndipo ambapo waliweza kupata ule ujauzito wa kwanza. Kwa hivyo hapo anamaanisha kwamba wanakwenda kufanya mambo ya wakubwa juu ya miaka 18 ili kusudi waweze kuhakikisha wanapata mtoto. Sasa je, hawafanyaji kule ndani? Maswali haya hayatuhusu. Kwa hivyo moja kwa moja wamekwenda na wanahitaji kuweza kuhakikisha wanafanikisha jambo hilo. Kwa hivyo tuzidi kuwaombea kwa wale wanaotazama tamthilia, waombee kwa sababu wanakwenda kwenye kibarua kizito. Kama unavyojua ni kazi nzito sana kuweza kuhakikisha unapata mtoto. Kwa hivyo ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri, lakini hakikisha unabonyeza neno sasa, na katika hatua inayokuja basi una nafasi ukaweza kutazama hasa juu ya kile ambacho kinachoendelea hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni kibarua kizito kwa upande mzima wa mama yake na Suzi ambaye kwa sasa tunajua lilojiri. Basi hakikisha unabonyeza neno sasa. Kwa leo sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kwa sasa John na Sandra wameamua na wamepanga kabisa kwamba wanahitaji kuweza kupata mtoto mwingine. Kitu pekee ambacho kwa sasa wanakiwaza ni kuweza kuona namna gani haswa wataweza kumpata mtoto mwingine kabisa. Sasa hiki ndicho kitu pekee ambacho kwa sasa na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na hili jambo linakwenda kutimia. Sasa kuna vitu pekee ambavyo vipo na kwa sasa hivi unaweza kuona ni kwamba tamthilia imepoa, lakini inazidi kuendelea na kupamba moto. Kitu cha kipekee ni kwamba kwa sasa katika hatua inayofuata pana nafasi kuweza kuona yule mama, yule dada yake au tuseme na mama yake na Suzi atashangaa sana ile eneo kwa nini linatoa harufu vile. Atakapoenda kufukua basi ndipo atakapokuta ni balaa zito kinoma noma, kukuta mzoga wa mamake na Suzi. Na tunapoelekea ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, kwa sababu kijapo kuangalia ni kwamba hapatikani, yani simu zake hazipatikani na nini. Kwa hivyo lazima wasiwasi mkubwa uweze kuwepo, ndio maana ndugu zake wakawa wamekuja pale kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea. Na tumeweza kuona kwa upande mzima wa Suzi akijutia sana kwa sasa, akiwaza kwamba shida zake atamwambia nani, na kuna wakati sasa anajisahau, anakuwa anagawa kodi kwamba kilichomkuta ndicho ambacho kinachokwenda kumkuta, hii ikimaanisha kwamba kuna jambo ambalo liliwahi kutokea au haliko sawa kabisa. Sasa hii ni balaa zito kinomanoma kwa mazingira haya, kwa sababu ukiangalia hapo basi lazima utagundua kwamba hapo kuna kazi ambayo ni nzito sana, ambayo kiufupi itakuja kuwa shida na changamoto kubwa kinomanoma. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo mambo ni mazito kwa kifupi, kulingana na mazingira hayo. Sasa moto ni moto ule ule unazidi kusonga mbele. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network na hapa tuzungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa kama ulivyoona mwanzoni kabisa kwa sasa, ambapo pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Zumba alivyotaka kumletea balaa kwa upande mzima wa Naomi, japokuwa ameweza kuisovu kwa upande mzima wa Mzee Tano, japokuwa ameisovu ndio, lakini hajafuta chochote kile, yani bado ni kama hajasovu kwa asilimia zote. Kwa hivyo kwa mazingira hayo basi kunaashiria wazi kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo, ambacho kinaweza kikaa kina wasiwasi mkubwa sana ambao upo, na kujaribu kuangalia kwa mazingira hayo basi ni balaa zito kinoma noma. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi kama nilivyokujuza ni kusiungana na mimi kubonyeza neno subscribe, kisha tuweze kuendelea moja kwa moja kuangazia uchambuzi kwa kina kama tunavyoendelea kwa sasa. Sasa hapo moja kwa moja kama tulivyoona Winnie na Sandra kwa sasa hivi kuna namna ambavyo wanavyoishi na wanajaribu kuwaza na nini, japo kuna hali ambayo sio kabisa ambayo kwa upande mzima wa Winnie anajaribu kupata wasiwasi mkubwa na anahitaji walau King ndo aweze kumwambia. Sasa King anafanya haya yote sio kwa sababu anampenda, bali tu anataka kumridhisha Winnie, anataka kumridhisha Winnie, ndio maana yupo tu, yani the way hata anavyojibu anavyofanya inaonyesha wazi kwamba dhahiri anafanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba anamridhisha Winnie, kitu pekee ambacho anachokifanya. Ila kwa upande wake binafsi kuna vitu vingi sana ambavyo anaviwaza na inaonyesha wazi kwamba yupo busy na harakati zake na kazi. Kwa hivyo kwa mazingira hayo basi inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli, kama unavyojua kwa sasa. Tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa Sandra pamoja na huyu ambaye ni Suzi Walitaka kugombana pale. Ukiona hivi manake ni kwamba kwa sasa, yani ukiona watu wamefikia katika hatua hiyo, manake ni kwamba kuna kibarua kizito sana ambacho kinaendelea, ambacho kiufupi kukisovu itakuwa ni noma. Yani hapo itakuwa ni balaa zito kuweza kukisovu. Kwa hivyo hapo sijui itakuwaje kweli kweli, lakini maisha ya hapo sasa yanakwenda kuwa mabaya na machungu, kwa sababu kama wakianza kugombana hivyo, maanake wataanza kununiana. Ukiangalia hapo kwa asilimia kubwa Suzy ndio mtu ambaye hahitajiki hapo, ni kama anang'ang'ania. Kwa hivyo akileta fujo pia yeye afu anamtunza tu hapo, inawezekana ni jambo ambalo kifupi linakuwa linaleta mawazo sana na linafikirisha. Kwa hivyo hii inaweza kupelekea kuwepo na shida fulani vinata fulani ambao kiufupi inaweza ikawa ni changamoto kubwa sana. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi ni kwamba hakikisha.